Breez Online TV, the world comes to you.
Anasuasua sana kwenye kwanza, akisubiri vitu viwili vitatu vikae sawa, anasikilizia siku kitu fulani kikae sawa, kuna hela anaisikilizia, siku kuna mchongo anausikilizia. Hiyo imekuwa sababu ya kila siku kuendelea kubaki kusubiri kwamba ataanza siku fulani. Kwa hiyo sisi tunamwambia anza sasa bila kusubiri chochote. Lakini pia tunamwambia anza ulipo. Hapa ndo kuna shida kubwa pia kwamba vijana wengi wanaamini kwamba ili utoboe kimaisha ni lazima hizo usogee Dar es Salaam, uende Mwanza, uende Arusha, kwenye majiji makubwa, which is not true. Sio sawa, sio kweli. Kila sehemu kunazo fursa za msingi kabisa ambazo ukizifungulia jicho zinaweza zikakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tunawasisitiza sana waanze sasa, waanze walipo, lakini pia waanze na walichonacho. Kwenye kuanza na ulichonacho tuna maana ya kila kitu ulichonacho. Ulichonacho kwa maana ya uwezo wako ulionao kwa huu muda ulionao sasa hivi. Hapo tunasisitiza zaidi masuala ya ubunifu, kwa sababu ubunifu ni kila mtu anaweza akafanya, kwa sababu kila mtu ana kichwa, kila mtu ana ubongo. Ubunifu, kipaji na uthubutu. Kwa sababu watu wengi wanasubiri, wana changamoto katika kuanza kwa sababu wanakosa kitu kinaitwa uthubutu. Wanaanzaje? Wanathubutu vipi? Umeelewa? Kwa hiyo sisi msingi wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba kijana anaanza sasa, anaanza alipo na anaanza na alichonacho bila kusubiria. Ulichonacho ni pamoja na nguvu, akili, watu wanaokuzunguka na vipaji au na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba kijana anaanza kupiga hatua sasa, kwa sababu hata ukisema unataka kwenda kuvuka barabara hapo, huwezi ukajikuta umevuka barabara. Ni lazima utaanza kwa hatua moja hapo, utoke hapa chumbani uende hatua ya pili, uende kwenye ngazi. Ni lazima kwa hiyo tuanze ili tuweze kufanikisha ambacho tunataka kukiachieve kwenye maisha yetu. Kijana Smart ni kampeni iliyobuniwa na msanii Kala Jeremiah na itasimamiwa na kutekelezwa chini ya shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Wanandoto kwa kushirikiana na wadau wengine. Wanandoto ni shirika changa na jipya, halijaanza kujiendesha bado. Na kwa maana hiyo hii itakuwa ni kazi ya kwanza kabisa kufanyika chini ya shirika hili. Shirika hili limeanzishwa hivi karibuni na msanii Kala Jeremiah kwa kushirikiana na vijana wengine wenye nia na malengo ya kuisaidia jamii katika mambo mbalimbali. Shirika hili litakuwa likifanya kazi na watoto, wanawake, vijana na wazee. Kwa hiyo pia pamoja na kuzindua kampeni hii ya Kijana Smart, pia tunaomba tuwatangazie kuwa tumeanzisha shirika linaitwa Wanandoto. Shirika hili tumelianzisha mimi na ndugu zangu hapa na wengine ambao hawajaweza kufika hapa, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, na ninyi mtakuwa ni mashahidi, nimekuwa mkiona kwamba nimekuwa nikijitahidi sana kupitia nyimbo zangu kuhakikisha kwamba ninayoyaimba yanaenda kugusa maisha ya mtu, asogee, atoke sehemu moja aende sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa shirika hili litakuwa linasaidia kusapoti yale yote, maono yote ambayo aidha mimi ninayo au wenzangu au hata nyinyi. Shirika hili ni la kila mtu, yani mtu yoyote anaruhusiwa kuingia na kuja na wazo lake na likafanywa kazi vizuri kabisa, kwa sababu ni shirika la vijana, ni shirika la mtu yoyote ambaye anaona anaweza kafanya jambo fulani kwenye jamii yetu. Kama maelezo ya awali nilivyosema, shirika hili ni changa na nitoe wito kwa wadau wote kutuunga mkono katika kuhakikisha tunatimiza malengo yetu mazuri na yenye tija kwa jamii na taifa kwa ujumla. Kampeni hii tumeianza kwa kufanya wenyewe bila kuomba au kutegemea pesa za wahisani. Tumefanya hivyo ili kuleta maana kwenye kauli mbiu yetu ya anza sasa, anza ulipo, anza na ulichonacho. Kwa hiyo na sisi tumeona tuanze na tulichonacho, na tulichonacho ni pamoja na nyinyi waandishi wa habari. Tunaamini sisi nyinyi ni ndugu zetu, na tunaamini kwa sababu mmekuwa mkitusaidia siku zote kufikisha ujumbe kupitia ambacho tumekuwa tukifanya. Mimi kama msanii ninaamini pia hili ni la kwetu wote. Yaani hapa kile unachokiona hapa tumefanya wenyewe ili kuonyesha kwamba sisi tunaweza. Kama sisi tunaweza, na mtu mwingine anaweza kufanya kingine ambacho anakiweza. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza kwamba hii ni kampeni ya kila mtu, na tunamkaribisha kila mtu mwenye wazo lolote lile, tutayapokea na tutayafanyia kazi kwa asilimia kubwa. Kijana Smart anapaswa, tunataka sasa kuongelea kidogo Kijana Smart. Kampeni hii inalenga tu kwenye kuonyesha kwamba Kijana Smart anapaswa kuwaje na kuzingatia nini. Na tumetengeneza video fupi ambayo tutawagawia pia.
Tumetengeneza video fupi yenye lengo angalau kwa uchache, kwa uchache sana, haielezei kampeni yote ilivyo, lakini angalau hii video kwa uchache sana ukiangalia inakuambia kijana smart anatakiwa kuwaje. Yaani mtu yoyote ambaye akiona hii video atajua kwamba ili niwe kijana smart anatakiwa kuwa A B C D F G. Kwa hiyo video hii fupi ambayo tumeitengeneza ni mwanzo tu wa kuanza kujenga, kutengeneza hii platform. Na hii Kijana Smart sisi hatuiti kampeni, tunaita lifestyle campaign. Yaani kwamba mtu anatakiwa kutamani yeye mwenyewe kuwa kijana smart. Yaani sio kwamba alazimishwe au ashikwe au avutwe vutwe, no. Tunataka mtu mwenyewe avutiwe kuwa kijana smart. Kwa hiyo kama tunataka kila mtu avutiwe kuwa kijana smart, so ni kitu ambacho kinaenda kwenye maisha ya watu. Na video hii sasa inaenda kuonyesha tu kwamba ili uwe kijana smart unataka kuwa A B C D F G. Kwa hiyo video hii tutawagawia, na kwa sababu nyinyi ni vyombo vya habari pia, kwa nafasi yenu mtu akiona anaweza, akiona ujumbe ni unafaa, mnaweza kuicheza kwenye vyombo vyenu vya habari. Tutashukuru sana. Tutashukuru sana, na ndio tunachokitarajia, kwa sababu kama sisi tumeweza kufanya kwa nafasi yetu kwa kujichangisha changisha tumeweza kufanya hichi kitu, basi naamini na nyinyi kwa nafasi yenu mnaweza mkaendeleza hapa ambapo sisi tunaweza kuwa tumeishia. Lengo ni kubadili mtazamo wa vijana na kuwafikia kwa wakati. Tunaziomba TV, redio, magazeti na blog mbalimbali kuunga mkono juhudi hizi na kubadili mtazamo wa vijana wengi kuwa mtazamo wenye manufaa kwa jamii na kwa taifa. Pia tunaomba vijana waibebe ili iwe maisha yao, wahakikishe kila kijana amepata taarifa hii muhimu. Kwa hiyo vijana pia tunawaomba sana wajitahidi kuipeleka hii kampeni kwa vijana wengine ambao watakuwa hawajafikiwa. Kwa hiyo vyombo vya habari kwa nafasi yenu, lakini vijana kwa nafasi yao, wadau mbalimbali. Shirika la Wanandoto linawakaribisha wadau wote watakaoona tunaweza kushirikiana nao katika kuhakikisha kampeni hii imekuwa na mafanikio makubwa. Na mwisho tunatoa wito kwa wadau mbalimbali, mtu mmoja mmoja, vyombo vya habari, makampuni, mashirika pamoja na serikali kutupa ushirikiano pale tutakapokuwa tunahitaji ushiriki wao wa hali na mali ili kampeni hii muhimu iweze kuzaa matunda yatakayoleta mabadiliko makubwa na yenye tija kwa jamii na taifa kwa ujumla. Tumeanza na video hii ila kutakuwa na njia mbalimbali zitakazotumika ili kuhakikisha Kijana Smart imekuwa ni maisha ya kila siku ya kijana. Baadhi ya njia tunazotarajia kuzitumia katika kampeni hii ni pamoja na vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, vyuo na mashule, nyimbo, matamasha, midahalo, makongamano, digitali, vipeperushi, road shows na zingine nyingi nyingi kadri itakavyowezekana. Kwa hiyo kwa maana hiyo nyinyi pia ni wadau wa Kijana Smart, nyinyi pia ni wadau wa Wanandoto. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaona kuna jambo lolote, hii ndio tunakisema ni lifestyle campaign, ina maana ni ya kila mtu, yani kila mtu anaimiliki. Yani sio kwamba kwa sababu sasa ni Wanandoto ndo wameanzisha au Kala Jeremiah basi sisi haituhusu. Hapana. Hii ni lifestyle campaign ambayo kila mtu kwa nafasi yake aifanye kuwa maisha yake. Lakini lengo kuu la kampeni hii ni kuhakikisha kwamba vijana wamejikwamua kiuchumi, vijana wameshiriki kikamilifu kwenye masuala mbalimbali ya kimaendeleo na ya kijamii. Hilo ndo tunalolilenga zaidi, na tunaamini kwamba ukimtengeneza kijana, kijana ni nguzo muhimu sana. Mimi kwa mfano, kabla sijaanza kufanya kazi na vijana, nilianza kufanya kazi za watoto sana, lakini mara nyingi nilikuwa nikigonga mwamba. Ukienda kwa watoto wanaoombaomba mtaani huku, ukienda ukiwauliza, nilifanya research mwaka 2016, nadhani baadhi yenu mnajua hicho kitu kilikuwa pia kwenye vyombo vya habari. Ukienda kwa watoto wanaoombaomba mtaani huku, wanatokea wapi? Wanatokea kwenye majumba, wanaishi kwa watu kabisa, lakini wanaishi na wajomba, mashangazi, mabibi, mababu, kwa sababu wale wa producer ambao ni vijana waliproduce ule mzigo afu wakautema kwa watu wengine, na wale watu wengine pia na wakaona hichi kinaweza kuwa kitega uchumi. Kwa hiyo vijana wale, watoto wale ukiwauliza, mwingine atakwambia yuko darasa la 5 lakini hajaenda shuleni miezi 6. Mwingine atakwambia yuko darasa la 7 lakini tokea ameingia darasa la 7 hajawahi kukanyaga shuleni. Kwa hiyo aliishia la 6 lakini anahesabu yuko la 7. Lakini wanaishi kwa watu, wanaishi kwenye majumba, wengine wanatumwa kabisa. Kwa hiyo kuna story mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia unagundua kama ni vijana walio produce hao watoto hawakuchukua jukumu lao na hawakufanya kazi zao. Ukienda pia kwenye udumavu, nilifanya pia kazi ya udumavu huku kusini, kuna shida sana hiyo ya udumavu. Unagundua kwamba watoto wamedumaa kwa sababu ya lishe, na ni kwa sababu wale ambao waliwaleta duniani hawajihusishi na lolote kuhusiana na maendeleo ya watoto wale. Kwa hiyo nikagundua kwamba ili wasaidie watoto ni lazima udili na vijana.
Lakini hivyo hivyo kwenye mambo mengine ya kiwazee, sisi tumesema pia kwenye shirika tunadili na wazee. Lakini ili wasaidie wazee, ili wasaidie wa mama pia, ni yani watu wote, ukiweza vizuri kutengeneza hili daraja la vijana ikawa nguzo imara, ikawa ina muundo mzuri, basi hawa vijana, kwa sababu kama tunavyojua sisi wa Afrika, ukishakuwa kijana unageuka kuwa baba au mama wa familia. Yaani kwamba una uwezo wa kumwambia mama hivi kwa sababu una provide. Kwa sababu mimi mama yangu kwa mfano namtumia hela, kwa hiyo nina uwezo wa kusema jambo likasikilizwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba ukimtengeneza vizuri kijana umetengeneza jamii nzima kwa ujumla. Asanteni sana na tunakaribisha maswali.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.